Ama kweli umayamaya wa watu kama huu hutembelea bustani ya Uhuru aghalabu wakati wa hafla mbalimbali, lakini leo hii Wakenya hawa katika foleni hizi walifululiza moja kwa moja hadi katika bustani hii ya Uhuru kwa lengo la kutoa sehemu ya damu yao ili kuwafaidi walioathirika katika mkasa wa Westgate. Na yeyote aliyefika alipewa fomu ya kujaza.
Yesterday we did close to 3,200 and 2,972 to be specific, and today we expect to do up to 1,500.
Tuna wasii wenzetu wote popote walipo wajitokeze, watume namba zao, telephone namba zao, au namba zao za email addresses and contacts ili tujue sehemu waliko, alafu tutawatuma sehemu karibu yenye nyakati shughuli kama za kutoa damu inaendelea.
Foleni ndefu, njaa na hata jua la utosi havikumfanya yeyote kukata tamaa.
Tafadhalini tujitokeze tu, wale wanaweza kupatiana damu wapeane damu.
Mungu anasema tukae kwa amani, tukae kama ndugu na tujue kwamba yote iko mkono ya Mungu.
Watu wa matabaka mbalimbali walijitokeza na kuonyesha ukarimu wao na hata kutoa msaada wa chakula kwa wale waliokuwa wakitoa damu na kufanikisha shughuli hiyo. Kwa mara nyingine, viongozi mbalimbali walionyesha umoja wao kwa kufika katika bustani hiyo kuchangisha damu, akiwemo gavana wa kaunti ya Nairobi Daktari Evans Kidero.
Kama bunge tumesema kwa sababu tunajua kuna watu ambao wako hospitalini na wengine watakuwa na mahitaji ya kusafirisha mili kwa shughuli za mazishi. Kama bunge tumetoa ile inaitwa sitting allowance ya bunge. Kila mbunge kesho hatalipwa, allowance yake itaenda kwa Kenya Red Cross ndio kama msaada wetu kusaidia katika shughuli hiyo.
Wote hawa wameashiria uzalendo wa kipekee kwa kuja kuchangisha damu, na zoezi hili linatarajiwa kuendelea hadi siku ya Ijumaa ambapo serikali pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu nchini inatarajia kupata damu kutoka kwa watu kati ya 10,000 na 15,000. Si Nairobi tu ambako painti za damu zilipatikana, bali pia katika kaunti ya Mombasa, maelfu ya wakazi wa Mombasa walijitokeza kwa wingi kutoa damu kwenye ukumbi wa Koblez.
Kwa wale ambao kwamba hawajatoa damu, ningeomba na kuwasihi ya kuwa wafanye hima waweze kufanya hivyo. Wherever you are in this country, go to your nearest hospital. Katika Mombasa tayari nimejulishwa ya kuwa kando na hapa Koblenz Hall, institutions nyingine tayari wameanza kukubali.
Kule Garissa ni kuwa zaidi ya Wakenya 159 walionyesha uzalendo wao kwa kujitokeza kutoa damu katika shule ya msingi ya Garissa. Victor Wetende, Citizen Nipashe.